Maandamano yanaendelea nchini Kenya ambapo hii leoPolisi wamerusha mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji, huku polisi wa kutuliza ghasia wameonekana sehemu mbalimbali mjini Nairobi. Wakati hayo yote yakiendelea, kinara mkongwe wa upinzani Raila Odinga ameapa kuwa hatua hiyo itaendelea licha ya marufuku ya polisi na amewataka wananchi kujitokeza barabarani kila siku ya Jumatatu na Alhamisi licha ya maandamano ya wiki iliyopita kuwa na ghasia na vurugu, huku Rais William Ruto akimtaka Odinga kuachana na azma yake ya maandamano. Kufuatia hayo yote, Global TV tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kitaifa na kimataifa, Dr. Dennis Muchunguzi ambaye amefafanua zaidi.
Kenya imekumbwa na maandamano. Pamoja na maandamano mengi yaliyowahi kuweko huko awali, lakini maandamano makubwa yalikuwa mwaka 2007 baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 uliomweka madarakani Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki. Vyama vya upinzani, chama cha upinzani cha Wiper alichokuwa kikiongoza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hakikuwa na tatizo, kwa sababu hata hivyo Kalonzo Musyoka alipewa nafasi ya kuwa makamu wa rais wa serikali ya Kenya mwaka 2007. Lakini chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement ODM ambacho kinara wake ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba, yeye na mwenzake William Ruto na wengine hawakukubaliana na matokeo ya uchaguzi ule. Na kwa hiyo Kenya iliingia kwenye machafuko ambapo kwa mujibu wa takwimu tunazoziona kwenye mtandao ni kwamba ni takwimu za kwenye mtandao narudia, zaidi ya watu 1,100 walipoteza uhai kule katika taifa la Kenya mwaka 2007. Mgogoro ulikuwa ni mkubwa kama utakumbuka, mwandishi wa habari na wenzako, na ilibidi Graca Machel, Kofi Annan, Mzee Mkapa na wengine waweko kule Nairobi. Walipambana kwa siku kadhaa sana na waheshimiwa wengine mpaka alipokwenda Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa Tanzania wakati ule, ndiye alikwenda kuhitimisha mgogoro ule na ukaishia kwenye kitu kinachoitwa nusu mkate. Nusu mkate manake nini? Sio silesi za mikate, ni kwamba Raila Odinga alikubali kuwa waziri mkuu wa serikali ya Mwai Kibaki. Maandamano hayo yakawa yameisha, yametulia. Chaguzi wa 2012 kwenda 13 hatukuwa na shida sana kule Kenya. 17 Raila Amolo Odinga alipinga matokeo ya uchaguzi yaliyomuingiza madarakani Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Samoei Ruto wa chama cha Jubilee. Alienda mahakama kuu, mahakama ya upeo wanaita kule Kenya, na mahakama ile ilibatilisha matokeo yale na wakasema uchaguzi urudiwe. Urudiwe. Raila Amolo Odinga akasema sirudii tena uchaguzi. Yakataka tena kuzuka maandamano. Vurugu zikataka kufumuka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hazikwenda mbali, zikaisha. Tukaja 22 Agosti wakafanya uchaguzi Kenya. Walipofanya uchaguzi Kenya Agosti 2022 akashinda William Samoei Ruto na Profesa Rigathi Gachagua. Raila akaenda mahakamani. Mahakama ya upeo ikampitisha Ruto na Rigathi Gachagua. Hatukuwa na maandamano, hatukuwa na fujo, hatukuwa na vurugu. Tanzania na Kenya ni majirani. Ni majirani. We are neighbors. Mnasema kwa Kiingereza we are neighbors. Sisi ni majirani na ujirani wetu sisi ni mkubwa kuliko sio kwa maana, lakini kwa volume ya ujirani. Naomba nieleweke hapa. Kwa volume, sio maana. Volume ni ukubwa wa ujirani, sio maana ya ujirani. Not the meaning of neighborhood, but the volume of neighborhood. Volume ya neighborhood yetu na Kenya ni kubwa. Sisi tuna majirani. Iko Kenya, tunaye Uganda, tunaye Burundi, tunaye Rwanda, tunaye Kongo, tunaye Zambia, tunaye Malawi, tunaye Mozambiki. Na kwa baharini kule tunaye Komoro na Madagascar na wengine. Wote ni majirani zetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nataka nikueleze tu mwandishi wa habari na wa Tanzania kwamba kwa nini Kenya kwetu ni muhimu, na ndio tunajadili haya. Ni kwamba Kenya katika mipaka, mnaita mipaka, borders. Ukiangalia mpaka wetu na Uganda tuna point mbili za immigration au uhamiaji na custom. Moja iko Mtukula, moja iko Mrongo. Ukienda Burundi iko moja kule maeneo ya Mrusagamba, sijajua jina kamili ni lipi. Ukienda Rwanda mpaka uliokuwa mkubwa ni mmoja wa Rusumo.
Ukienda Zambia mpaka uliokuwa mkubwa ni ule wa Tunduma. Umenielewa? Na ukienda Malawi tunao mpaka iko miwili, lakini si mmoja ndio mkubwa zaidi, ule unaopita Kyela kwenda Malawi. Kwa tunayo mipaka ile. Lakini unapokuja Kenya is a different story. Mambo yanabadilika. Ukienda kwa maji unakutana na mpaka wa kwanza Kisumu, immigration ya kwanza na custom. Kama umekwenda kwa meli. Kumbuka tunazo meli, tunapakana na Kenya kwa maana ya ziwa Victoria. Ukitoka pale unakuta tuna mpaka sehemu inaitwa Sirari mkoani Mara. Wangapi huo? Wa pili. Ukitoka Sirari unakuta mpaka unaitwa Namanga mkoani Arusha. Wangapi huo? Watatu. Ukitoka Namanga unakuta mpaka unaitwa Tarakea Rombo. Wangapi huo? Wanne. Ukitoka Tarakea kuna mpaka unaitwa Holili. Wangapi huo? Watano. Hiyo yote iko mkoa wa Kilimanjaro. Ukitoka Holili kuna mpaka unaitwa Holoholo. Wangapi huo? Wa sita, ambao uko wapi? Mkoani Tanga. Kule Holoholo alafu na kwenda Lungalunga. Umeona hiyo? Sita compared na hizi nchi nyingine. Nakwambia volume, ule ukubwa. Lakini makabila yaliyoko upande na upande, tuna makabila mengi yaliyo upande na upande kwa Kenya na Tanzania kuliko nchi hizi nyingine. Kwa hiyo Wakuria wako Kenya, Wakuria wako Tanzania, Wajaluo wako Kenya, Wajaluo wako Tanzania. Umeona hiyo? Tuna Wataita, tuna wale Wadigo. Ukienda kule Holoholo kule, Wadigo wale ni wengi. Lakini ukienda Tanga leo, mkoa wa Tanga, ukauliza watu wa Tanga wanaokwenda Mombasa, Msambweni, Wadigo wale wanaokwenda Vanga, wanaokwenda Mariakani, wanaokwenda Lamu, wanaokwenda Kwale, wanaokwenda Kilifi kutoka mkoani Tanga ni maelfu. Mabasi yale Taimidi, Tashirifu na mengine yanabeba watu, yani there is a lot of ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo hiyo ni moja hiyo kwamba Kenya hiyo, lakini kwa hiyo ni watu ambao tuko close nao, lakini kibiashara mpaka mwaka 2022 takwimu ambazo ziko kwenye mtandao, volume of trade au ukubwa wa biashara yetu jumla kwetu kati ya Kenya na Tanzania ilikuwa karibu dola za Kimarekani bilioni 1, na tuna makampuni zaidi ya 500, zaidi ya 500 mwaka 2022 yaliyokuwa yamewekeza Tanzania, ya wapi? Ya Kenya, yakiwa yametengeneza ajira zaidi ya 50,000 ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi nchi sisi na Kenya ni ndugu, au sio? Ni ndugu kabisa, ni ndugu kabisa. Na ndio maana wewe ukiamua kwenda Nairobi leo huhitaji visa, si sawa? Huhitaji visa. Kwa nini huhitaji visa? Unakwenda kwenu. Visa wanakupatia mpakani. Huhitaji visa. Nenda tu, wanakuuliza kaa miezi miwili mitatu, ni nyumbani kwenu. Kwa hiyo tuna mahusiano ya namna ile. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, katika umuhimu huo, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto wa Kenya alipoingia madarakani mwaka jana, safari ya kwanza alikwenda kwenye msiba wa Malkia Elizabeth wa Uingereza. Sawa? Ya pili akaenda kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York. Alivyorudi safari ya tatu alikwenda Kampala kuongea na Mzee Museveni, rais wa wapi? Wa Uganda. Alipotoka Kampala tarehe 9 ile nafikiri ya Oktoba mwaka jana 2022, break ya kwanza ilikuwa Dar es Salaam kuzungumza na Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Alifanya ziara hapa. It was his second country baada ya kuwa rais. Lakini Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama utakumbuka vizuri, alipoingia madarakani, taifa la kwanza alipoweka mguu ni wapi? Kenya. Alikwenda pale. Umenielewa vizuri? Inakuonyesha ni kwa namna gani hizi nchi sisi ni marafiki, ni kitu kimoja. Watanzania tuna wanafunzi wangapi wanaosoma Kenya? Ni wengi. Makampuni ya Kenya nimesema zaidi ya 500 yamewekeza Tanzania. Biashara ngapi za Watanzania ziko Kenya? Mombasa, Nairobi, Naivasha, Nakuru, Kisumu na kadhalika. Na mambo mengine, mashirika ya dini, All Africa Conference of Churches, mafungamano ya mashirika ya dini, makanisa ya Africa Inland Church, makanisa ya Katoliki, ya Waprotestanti, halafu jumuiya za Kiislamu kati ya Kenya na Tanzania, biashara za jumla kati ya Kenya na Tanzania. Kwa hiyo Kenya ni kama ukitoka kule Dar es Salaam unakwenda Kenya ni kama unakwenda Moshi, unakwenda Arusha, unakwenda Sumbawanga, unakwenda Karagwe, unakwenda Songea, unakwenda Mtwara. We are almost one country. Na ndio maana tunaongelea habari za Kenya kwa sababu Kenya ikiwa salama na sisi tuko salama. Lakini Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba. Baba ana madai kama 7. Nitayaeleza haraka haraka kwamba anadai nini. Mheshimiwa Baba Na washirika wake. La kwanza wanataka seva. Seva kwa Kiswahili mnasemaje? Sina Kiswahili chake, msiniletee habari ya mkalimani wa Dodoma. Seva ni zile mashine za kuhesabia kura na kupokea matokeo ya uchaguzi. Kule Kenya wana kitu kinaitwa IEBC. Hiyo ndio Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya Kenya, si ndio? Sasa Raila anasema alishinda. Kwa hiyo waruhusu kufanya forensic audit ya zile seva, kwa maana kwamba turudi kukagua zile seva, tuhesabu upya kura zile ili tuone kama Raila hakushinda. Lakini ilikwisha pelekwa kwenye mahakama ya upeo na ikasema Ruto ni mshindi na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini mzee anasema mimi nilishinda, nirudi hiyo. La kwanza. La pili, mzee Odinga baba anadai kwamba kumekuwa na tribalization ya appointments. Manake ni nini? Anadai uteuzi unaofanywa na serikali ya Ruto na Gachagua umeelemea kwenye makabila kadhaa. Yako makabila yameachwa, na ametoa mfano fulani wa makatibu wakuu 51 ambaye anasema unakuta 13 sijui 10 na ngapi wanatoka kabila moja. Dai la tatu anadai kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu kabisa. Maisha yamepanda Kenya, bei za vyakula, bei za vitu zimepanda, na kwa hiyo baba anadai serikali haichukui hatua stahiki kupunguza hiyo hali. Ndio dai lake hilo pale. Lakini lingine anadai kwamba wamewekwa ndani au kizuiani au wamekamatwa waheshimiwa wabunge MPs, na kule kuna wanaoita MCAs na wengine waliokamatwa kutokana na maandamano yale ya mwanzo yaliyopita, hata haya yanayokuja sasa, na kwamba wamewekwa illegally, isivyokuwa halali, na kwamba watu hao wafanyweje, waachiwe. Lakini anaongelea madai yake mengine baba Raila Amolo Odinga mheshimiwa, kwamba serikali ya Kenya imeanza kuuza mashirika ya umma na kampuni za umma bila kupitia bungeni. Wanauza kinyemera kampuni za umma na mashirika ya umma wanauza kinyemela, na anataka hilo lifanyeje? Liache. Lakini anataka ruzuku ya mafuta na ruzuku ya umeme irudishwe, ya nishati. Walikuwa wamesubsidize. Sisi tulisubsidize mafuta, unakumbuka? Tukaweka hela kidogo ikapunguza kidogo bei ya petroli na diesel na nini. Sasa anasema ile inabidi serikali ya Kenya ifanye nini? Irudishe hiyo kitu. Na mwisho anachodai, yako mengi, lakini cha mwisho anachokidai Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba, anasema kwamba Raila wana hiyo nimekwambia inaitwa Tume Huru ya nini? Ya uchaguzi ya Kenya. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022, makamishna wanne wa tume ile wakiongozwa na makamu wake Mheshimiwa Juliana Cherera walijiuzuru. Kwa hiyo tume yenye watu 7 ikabaki na watu watatu. Sasa Wafula Chebukati alibaki mwenyekiti na watu wengine wawili, wakawa watatu. Sasa serikali ya Kenya ina reconstitute, inajenga upya tume ile ya uchaguzi ya Kenya sasa hivi. Kwa hiyo imeteua jopo la kuangalia ni namna gani hiyo tume ifanane. Sawa sawa? Mheshimiwa Raila anasema jopo la nini? Kwa nini mteue watu wengine? Wale warudishwe waliokuwepo. Kwa nini mteue watu wengine? Na anasema uteuzi wenyewe mbona hata hujahusisha chama chake au muungano wa Azimio katika kuwateua hapo na kuunda hilo jopo na kuchagua watu. Kwa hiyo na yenyewe anasema ni batili na anasema hiyo hakubaliani nayo. Sasa hayo ndio madai yake makubwa zaidi anayoyadai baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni maoni yangu kama Dennis. Kwa hiyo maprofesa, wataalamu wengine Kenya, Tanzania nini na watu wengine wabobezi wanaweza kunichallenge. Kila mtu ana opinion yake. Kenya inatafunwa na mambo kadhaa. La kwanza ni kwamba naloliona mimi ni shida ni kwamba hali ya uchumi ya Kenya imekuwa haikui kwa kasi inayoweza ikamudu mambo yalivyo, na ndivyo ilivyo katika nchi nyingine duniani. Kwa hiyo kumekuwa na shida kubwa pale kwamba uchumi umedorora hasa baada ya COVID-19 imeleta shida, vita ya Ukraine, mabadiliko ya tabia nchi, yote haya yamechangia. Kwa hiyo uchumi umekuwa haukui kwa kasi ya kuweza kufanya watu maisha yakawa ya chini. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa, na haliko Kenya peke yake, narudia, liko katika nchi nyingi sana. Wapi? Duniani. Ukumbuke wakati Kenya wanaandamana siku ile, Ufaransa walikuwa wanaandamana kwamba Macron hafai, na wanafikiri akiondoka Macron ndio shida zitaisha. Hapana, si kweli. Lazima wakae Wafaransa wajue, sitaki kuingilia mambo ya Ufaransa, wajue shida iko wapi. Kwa hiyo hilo ndio naloliona kubwa la kwanza.
Lakini la pili ninaloliona Kenya kwamba ni kubwa ni kwamba ni ukabila. Ukabila unaujua? Tribalism, ethnicism. Kenya kuna makabila kama tulivyo nayo sisi. Sisi tuna makabila 120 Tanzania. Wao wana makabila machache kuliko sisi, sijui mangapi. Lakini suala la ukabila kule Kenya linagusa nyanja zote za Kenya. Linagusa nyanja zote za Kenya. Hata viongozi wanapotamka, hata Mheshimiwa Raila Odinga na wengine utasikia, hii imekuwa zaidi ya hii. Hii imekuwa zaidi ya hii. Nimesikia mwingine anasema asiwaongelee kabisa Waluo. Sisi Waluo asituite stone throwers, watu wa kudhani mao. Huyu ni sisi sijui nini. Kalenjini, wa Kikuyu. Sasa sisi tuna makabila mengi nimesema, zaidi ya 120. Wao wana makabila machache. Lakini swala lile la ukabila Kenya, moja, wamekataa kulikubali. Ukitaka kukosana na wasomi na watu wote Kenya, waambie habari ya ukabila. Hatuna ukabila sisi. Kwa hiyo unapounda vyama vya siasa Kenya, si ndio? Unapoongelea siasa za Kenya, utakuta chama fulani kimebeba makabila fulani mengi. Umeelewa? Kwenye wanachama. Chama fulani kimebeba makabila mengine mengi. Wao Kenya hawataki kuli acknowledge hilo. Umenielewa vizuri? Hawataki. Narudia. Na ukiwaambia wataleta theories, you know what, there is no tribalism, they come with all the good English they know because they have the all English in kichwani kwao. Hawa watani zetu Wajaruo na wengine. Ni watani zangu najua Wajaruo akina Odinga. Lakini reality ni kwamba hata walipounda katiba yao, tukija technically mwaka 2000 na ngapi ile na 10, katiba yao ya sasa lile waliliacha kama siyo issue sana. Umenielewa vizuri? Na kwa hiyo walipoliacha likaja kuwatesa baadaye, wakaunda kitu kinaitwa Building Bridges Initiative, ikiwa ni kama katiba mbadala au kitu cha kuattach kwenye katiba iliyopo, kuona wanawezaje kumanage masuala ya ukanda haya kati ya kaskazini, magharibi, mashariki na kati na makabila haya. Unanielewa? Walikataa kwa acknowledge. Kwa hiyo ukabila ni issue. Unaona hata katika madai ya mzee Raila Odinga, baba anachokidai kimoja ni nini? Mmeappoint ma permanent secretaries 50 na kitu, wote mmeappoint 51 kwa kufuata nini? Ukabila. Na nimeona viongozi wengine jana juzi sijui wa Mount Kenya. Mount Kenya ni eneo ambalo ni Kikuyu ni kabila moja kule Kenya. Wanadai kwamba serikali ya sasa ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ina kwenda kuwakandamiza Mount Kenya na kuwaondoa kwenye biashara na kwenye kila kitu na kila kitu. Kila wakiongea wanaongea habari hiyo ya namna hiyo. Hilo ni la pili linalowatesa. Nimeongelea la kwanza hilo la uchumi, lakini la pili ni sasa hiyo inakuja kwenye lile, kwa sababu zimeshakuwa ni siasa hizo, inakuja kwenye hilo la tatu, ambapo inapotokea tatizo kama hili au mgogoro kama huu, tunatarajia kwamba watu wakae mezani, si ndio? Washauriane. Lakini unajua kinachotokea Kenya ni nini, waandishi wa habari? Nimemsikiliza Gachagua. Gachagua ni makamu wa rais wa Kenya. Kwa kauli yake anasema hawawezi kukaa na Raila Amolo Odinga. Na Raila Odinga anasema siwezi kukaa mezani kwenye mazungumzo na serikali ambayo ni haramu, sio halali. Unaona shida inapokuja hapo? Umeniuliza tatizo ni nini? Katika conflict management, katika kumanage haya mambo, na mwaka 2007 Raila anaelewa, tuliweza kutatua tatizo la 2007 tulipokaa mezani na tukakubaliana. Na katika nchi nyingi na maeneo mengi barani Afrika tumetatua migogoro mingi kwa kukaa mezani na kushauriana. Nobody is 100% right, but nobody is also 100% wrong. Hakuna aliye 100% sahihi, lakini hakuna ambaye pia yuko 100% sio sahihi. Kila mtu ana shida yake, au sio? Huyu unayesema ni sahihi naye ana mapungufu, na wewe unayesema ni sahihi na una mapungufu. Namna pekee yake ya kufanya, na wamemueleza viongozi wa dini kwamba Raila, hebu kaeni pamoja watu mezani, si ndio? Mshauriane, au sio? Mkishashauriana mnapata mwafaka. Raila anasema sikai na serikali haramu mezani, serikali inasema hatukai na muhaini mezani. Tunakwenda wapi? Hilo ndio tatizo moja. Lingine la tatu naloliona kubwa ni kwamba tofauti na tulivyotarajia na ilivyokuwa, hawa watu hawataki kukaa pamoja mezani. Nachoweza kuwashauri wa Kenya, maandamano yangesitishwa. Hilo la kwanza. Kama ningekuwa na mshauri baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na wenzake kwamba Raila, maandamano baba, tunaomba uyasitishe, na kama hutayasitisha maandamano yale, basi yawe ya amani kweli, tuione amani ya kweli na tusione zile picha tulizoziona wakati ule kwenye mitandao. Kuna picha moja waandishi wa habari mliiona, Ambayo haikuwa nzuri, nafikiri sitahaja kuitaja, ya mama. Aha, mliona. Na nashukuru kwamba vyombo vya habari vya Tanzania na Kenya hawakuisambaza sana picha ile, na nashukuru wa Tanzania na washukuru wa Kenya kwenye WhatsApp magroup na nini, picha ile haikuenda sana, si ndio? Huo ndio ungwana na ndio heshima tunayompa mwanamke wa Kikenya, mwanamke wa Kitanzania, wa East Africa na mwanamke yeyote kule duniani. Ile picha ya namna ile. Kwa hiyo tunaamini kama ataamua kuendelea na maandamano hiyo Jumatatu ya tarehe 27, basi baba aendelee na maandamano, lakini ile amani tuione kama amani. Namba tatu, ni muombe Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto na makamu Mheshimiwa Gachagua, na kwamba msimamo wa kwamba hamwezi kukaa na muhaini mezani, ni nataka nitamke kwa nia njema tu, na naomba William anielewe, Mheshimiwa Rais William Ruto anielewe, na Watanzania na wa East Africa wanielewe, na Wakenya. Ni misimamo ambayo ni mizuri, lakini imepitwa na wakati katika dunia ya leo. Katika dunia ya leo there are people you cannot ignore kwenye society. Fortunately or unfortunately, wako watu huwezi ukawachukulia just for granted. Ndivyo ilivyo, wamezaliwa hivyo, wako hivyo. Kwa hiyo kusema sikai meza moja na Raila Amolo Odinga ili tushauriane, it might be right but to me it might be totally wrong. Sikubaliane na hilo. Nimuombe kwa heshima na utii mkubwa na taadhima kubwa, na nipelekeeni salamu kwa baba Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba kukaa chini na Azimio, kukaa chini na Raila kutafuta suluhu ya matatizo ya Kenya ni jambo ambalo lazima mlipasu na msiliseme hatukai na muhaini. Lakini nimuombe mwenyewe namba 4, baba Raila Amolo Odinga na Azimio team kwa ujumla wake, baba mzee naye mheshimu sana Kalonzo Musyoka, mama naye mheshimu sana Martha Karua na wengine, kwamba kusema hamkai na serikali ya Ruto kwa sababu sio serikali halali na hali imepitishwa na mahakama ya upeo, nadhani na lenyewe mliangalie tena. Kaeni mezani mjadiliane. Lengo lisiwe tu political kati ya Azimio na Kenya Kwanza. Hapana, lengo liwe ni katika kuleta mustakabali wa maisha ya Wakenya yawe nafuu, yawe mazuri, Wakenya wale vizuri, wanywe vizuri, walale vizuri, wawekeze, wajenge nyumba nzuri, wasomeshe watoto wao, watibiwe mahospitalini vizuri, waishi vizuri kama Wakenya ndani ya nchi yao, kila mtu akisubiri siku Mungu aliyompangia kurudi kaburini na kwenda upeponi na kumwona Mwenyezi Mungu kwa aliyemuumba. Kwa hiyo haya mambo mengine yanatokea. Kwa hiyo tusiwe na hii tunasema hard, mnakuwa na hard stand, unakuwa na hard stand, hatuwezi kukaa na fulani, zitatuletea matatizo. Kwa hiyo ni muombe baba Raila Odinga na washirika wenzake, hebu kaeni mezani na Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na serikali ile, mtafute muafaka. Kusema hatukai kwenye meza moja, mnataka kuturudisha katika mambo ambayo yanaweza yakawa sio mazuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.